Yeah, man, but all I need you guys just to be ready for my album, and because my album is too special, bro. I put my whole energy, everything on my album because this is my first album. Imagine, this is my first album ever. So I'm putting everything, energy, creativity. I want you guys to entertain you. I want to catch you. I want you guys to feel the East African music. So you guys just be ready for my album, and I'm dropping February. Trust me, bro, it's gonna be the different energy, different music, different sound, and different people. As I told you, I'm putting my whole families, friends, yeah. So yeah, most of them, they'll be on it. I want to put all African music in one book. So you guys just wait for it.
Very good. And the name is the name of the album is Afro East, right?
Afro East, Afro East, Afro East, Afro East, Afro East.
And you guys, you just dropped it here. You'll be seeing Jidenna on that. Jidenna's on it. Jidenna on the album.
I told you all my family, bro. I'm putting all my family, bro.
I like that. I like that. I like that. I like that.
I'm putting all my family, bro. Everybody, everybody.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Afro East sasa hivi ndio jina la kibabe mjini. Why? Maana najua kwako maybe lina sound very new kwenye masikio yako kwa sababu hujawahi kusikia what is Afro East. Watu wengi wanajiuliza Afro East ni album mpya kabisa ambayo anataka kuirelease Harmonize Konde Boy, Konde Spiderman, Jeshi Music kutoka kwenye lebo yake kabisa ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu ya kwamba Harmonize kuanzia aondoke kwenye lebo ya WCB hajawahi kurelease albamu yake katika lebo yake mpya. Hivyo sasa hivi ni serious na iko in global music section, na ndio maana akaiita Afro East album. Kwa nini? Ni kwa sababu anataka watu wengi wafahamu mengi, na amefunguka na kuzungumza alipokuwa kwenye extreme interview ya Cool FM huko Lagos, akasema kabisa ya kwamba yeye hapo anataka ya kwamba watu wote wa East Africa waweze kupata ile ladha ya mziki wa Afrika, unaona, na watu wengine wote wapate ladha ya mziki wa Afrika kwenye albamu yake ambayo inajulikana kama Afro East album, ambayo ni serious kabisa, ni kitu ambacho yeye anataraji kukifanya kiwe cha kitofauti, na hii ni global music section. Anataka atengeneze kitu ambacho ni unique, kiwe na ladha ya kitofauti. Watu wamefurahi, watu wameappreciate kwa sababu alifunguka hayo akiwa katika interview, akazungumza mengi pia kuhusiana na mziki wake, akazungumza mengi pia kuhusiana na jinsi ambavyo yeye ni upcoming star ambaye anategemewa sana for the future. Watu wanatarajia afanye mengi, na siku zote katika kuanza huwezi tu kaamka ukawa kama ubuyu ambao umeota tu tayari tunaanza kujichumia kule na kupata matunda. No, lazima uanze kama kimchicha kidogo, alafu unazidi kukua, unakuwa mpaka unakuwa sawa na mbuyu ambao unatuletea matunda kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo amefunguka Harmonize. Si kitu kirahisi ukiwaza tu ukifikiria, lakini yeye amesema anataka kwanza hiyo albamu yake ina entertain huko ndani, ina educate, tunaweza kusema edu entertainment, maana ina toa elimu kwa watu na pia vile vile inawafanya watu wanaburudika, wana entertain kupitia Afro album, Afro East album ambayo Harmonize anataka kufanya mengi juu yake. Hii inahusiana na Afrika kiujumla. Kweli Konde Music Worldwide wameamua anatengeneza kitu cha kispecial, kitu cha kipekee peke yake peke yake ambacho kimekaa vizuri, na intention yake kubwa nimekuambia kabisa ya kwamba Afro East album intention yake ni kuhakikisha kabisa ya kwamba anawaleta marafiki wake wote wa Afrika waweze kuwa pamoja, wawe sehemu moja. Kwa amesema ndani ya ile albamu imebeba watu wengi, imebeba watu wengi. Tusubiri tutasikia. Tukwaga tunasikia tu ya kwamba Harmonize ana fununu, ana nyimbo, amefanya collab na huyu na huyu, lakini hatujawahi kuona. Watu wakawa wanasema Harmonize anaongea tu. Ziko wapi zile collab ambazo alikuwa anazizungumza, anaziweka kwenye extreme interviews ambazo anafanyiwa, ziko wapi hizo collab? Lakini at the end of the day tunakuja kuona kabisa ya kwamba kumbe alikuwa anatengeneza Afro East album ambayo yeye anatamani kule ndani tukutane na watu wengi, tujue vingi ambavyo viko, na anataka kabisa ladha ya mziki wa Afrika Kule ndani. Kwa hiyo tutapata bolingo, tutapata mziki wa kizazi kipya, tutapata mdundiko maybe, kwa sababu amesema anataka aeke ladha ya mziki wa Afrika. Kwa hiyo naamini kwamba ndani ya hiyo Afro East album imebeba vitu vingi, ingawa hajafunguka zaidi kuhusiana na hivyo, lakini moja kati ya sababu kubwa ambayo yeye amesema amewaza, amekaa, ameamua kufanya Afro East album ni kuhakikisha kabisa ya kwamba mziki wa Kiafrika basi watu wanakutana na ladha tofauti tofauti kwenye Afro East album, na pia vile vile anahakikisha kabisa kwamba anaelimisha watu kupitia albamu hiyo, anawaburudisha, wanajua nini ambacho kipo, nini ambacho kinatakiwa kiwepo zaidi na zaidi. Mimi nikueleze tu kwamba moja kati ya mafanikio haya ya Harmonize ambayo yameanza kuonekana, alianza na vingi. Kuanzia aondoke kwenye lebo ya WCB, alianza na vingi sana watu, lakini walihisi hatofika hatotoboa. Basi tusubiri hii Afro East album, tutajua mengi yaliyomo kule ndani, tutajua nini ambacho yeye anataka kukitengeneza. Ila amewaahidi watu wake, amezungumza katika Extreme ambayo ameifanya katika Cool FM ambayo inapatikana kule Lagos, akazungumza kabisa na kusema ya kwamba vingi ambavyo marafiki wanatakiwa kuvifanya kwa pamoja ni ushirikiano na kutengeneza kitu cha kitofauti, na watu wake wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kusubiri vitu vizuri kutoka kwa mkaka Harmonize. Jamani, mimi nawaeleza ya kwamba tutakula vitu vizuri sana kutoka kwenye Afro East album ambayo very soon iko njiani, ambako amepromise na kusema ya kwamba February, mwezi wa pili, sijui itakuwa ni siku ya Valentine Day ama itakuwa ni siku gani ambayo yeye hapo atatoa Afro East album. Mimi ningesuggest maybe kwangu mimi, kwa sababu amesema ni ya kirafiki, alafu anataka aendeleze upendo kwa Afrika nzima, basi angeitoa tu hiyo siku ambayo ni siku ya wapendanao, maana watu wangekuwa wanafurahia zaidi, watu wanazidi kupendana na wanapata vitu vizuri kutoka kwa Harmonize ambaye ni moja kati ya mkaka ambaye anajua kwanza kurelate maisha yake na jamii, pia vile vile ni mkaka ambaye kiukweli ana hustle kwenye mziki, yuko vizuri, alafu pia vile vile anafahamu kabisa moja kati ya mafanikio makubwa ambayo unatakiwa kufanya na unatakiwa ustiki ukiwa unataka kusuccess ni kuwa mbunifu. Huu ni ubunifu ambao Harmonize ameutengeneza yeye kama yeye. Tukae mkao wa kula, mambo yanazidi kuwa mengi muda mchache. Huku tuna Tanasha Donna Oketch anataka atupe kitu kizuri. Tukiangalia tena upande mwingine tuna Diamondplatnumz naye anaandaa kitu kizuri kiko jikoni. Bado tuna Harmonize, ushindani ni mkubwa kinoma, lakini lebo ya Konde Boy Worldwide Music ndio imeanza hivyo, imeamua ya kwamba mwezi wa pili Afro East album ambayo hii hapa imetengenezwa, imepikwa ikapikika, ambako ni serious kabisa na ni global music section, ya kwamba utakuwa out, albamu hii itakuwa out kwa mwezi wa pili. Ndo amepromise, na kitu akikizungumza Makonde amezungumza, ameahidi mengi sana na watu huwa wanajiuliza mbona hayatokei. Ameanza sasa zile collab ambazo mlikuwa mnasikia tu ya kwamba zipo chini ya carpet lakini hamkuwahi kuziona, basi tuzisubirie kwa hamu sana. Katika mwezi wa pili tutapata kufahamu ndani ya Afro East album kuna nini, nini ambacho kimebebwa. Hii ndio habari ya mjini sasa hivi, Afro East album ndio habari ya mjini. Najua watu wengi sana walikuwa tu wanasikiza Afro East, anaposti Konde Boy kwenye IG account yake, Insta story, watu hawaelewi. Basi ameweka open kabisa kwenye Extreme interview ambayo amefanyiwa na Cool FM kule Lagos, na akasema kabisa ya kwamba too much is coming, too much is coming for Africa. Ndio maana akasema ya kwamba hiyo ni Afro East album ambayo anataka aeke marafiki zake sehemu moja, anataka wapike wote kwenye chungu kimoja, mambo yatakuwa moto. Imagine kila kitu kiko kule, yani anaweka kila kitu kwenye chungu kimoja, na hii sitakuwa ni bonge ya kitu kitamu ambacho amekiandaa, mashallah. Mimi nikueleze tu kwamba kuna mengi zaidi yanakuja. Drop that comment of yours, uzungumzie hichi ambacho Harmonize anataka kutufanyia surprise kubwa sana kwa mwezi wa pili. Hebu toa maoni yako useme unataka hiyo Afro East album itoke lini, siku ya wapenda nao au unataka tuanze nayo mwezi wa pili? Maana Harmonize pia naye anatamani, ana hamu kweli aweze kurelease na kuweka kila kitu open, lakini ni kwa sababu yuko chini ya management na inabidi afate masharti, hawezi kujiongoza peke yake. Naamini kuwa mtazamaji wa Bongo TV unategemea mengi, unatamani mengi, nasi pia tunatamani sana uzungumze, ufunguke, Useme when do you wish kwamba Harmonize atoe hichi kitu kitamu ambacho anakipika kwenye chungu kimoja lini? Tunaanza nayo mwezi wa pili ama unataka ile siku ya Valentine Day tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2020 ndio tusherehekee zaidi? Really sometimes we really need kwamba tuwe na tofauti katika mafanikio, na nahisi ya kwamba hii ni moja kati ya mafanikio ambayo tuko tunayahitaji sana kwenye industry ya music, yawe na utofauti wa hali ya juu, ya kwamba vile ambavyo mambo yanazidi kufanyika yawe na utofauti. Wanamuziki wabuni vitu mbalimbali. Ameanza Harmonize. Harmonize anakuja kwa kasi na anatengeneza ubunifu ambao wengi walikuwa wanategemea one day maybe hichi kitu kitakuja kuwepo. Tunataka ushindani ndio kwenye music, lakini huo ni ushindani ambao ni wa faida kwa namna moja ama nyingine. Harmonize ameanza hivyo, ndio tunasema Afro East album. Tunazidi kuifurahia kinoma noma. Yeah, of course mengi yatazidi kuendelea na kuendelea na mengi yatazidi kubuniwa, kwa sababu ubunifu ni kitu kikubwa sana ambacho kitafanya mtu yoyote afanikiwe. Mimi ni Ania na kesho nayo pia ni siku. Comment yako ni ya muhimu sana. Nimekueleza kwamba ukichoose kutouch na Bongo, always easy to west, we always the best. Ndio maana tunakusogezea vitu vitamu.